Roho ya limitation iliyowekwa kwenye maisha yako na roho ya magonjwa yote inang'olewa mara moja, na Bwana ataonekana, atatukuka katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Haleluya! Huyu Mungu si wa kuaibika.
Amen.
Narudia tena, huyu Mungu si wa kuaibika na hautaibika.
Amen.
Msomaji wangu, twende na maandiko jameni.
Yes.
Inasema vipi? Mami nishamalizana, ngojea tu moto unashuka. Masaa ya maombi ndio kutaulipuka tu.
Mstari mdogo wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
Walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
aha,
12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
ndiyo watu 10 wenye ukoma. Sijui ni nani aliye na ukoma katikati yenu, lakini Bwana wa Israeli maana ametutuma mahali hapa.
Yes.
Haijalishi kama ukoma wako umemaliza miaka mingapi, haijalishi hiyo uvimbe imemaliza miaka mingapi, haijalishi HIV imemaliza miaka mingapi, lakini kile ninajua, Bwana aliondoa ukoma hataondoa hayo matatizo, hataondoa hiyo vita.
Yes.
Aliyo na imani ainue mikono aseme amen. Ikasema nini?
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema,
Ndiyo, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mtukufu, uturehemu.
Ee Yesu Bwana mkuu, uturehemu.
Oh, mtu mmoja angekuwa amesema Mungu ni rehemu, asija kupata sema ni rehemu.
Mungu ni rehemu, ni rehemu.
Yaani maandiko anasema aje? Hawa watu waliinua sauti yao wakapasa.
Yeah.
Wewe unanungunika tu hapa, Mungu ni rehemu. Walipasa sauti zao wakasema, Mungu wa Israeli ukanirehemu, maana wewe ni Baba.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe haujajua kile kinatendeka.
Yeah.
Wakati ambapo tulikuwa tunakuja kutoka Nairobi, sijawahi potea tangu nianze kukuja huko. Jameni, tulipotea, tulikuwa tunatokea hii njia, tunajikuta tumerudi pale, tunatokea hii tunajikuta tumerudi pale. Hivyo ndio hivyo tumeanza tena mkutano, ndio hivyo tena unaona mvua inakuambia, shetani anakuambia hii mvua ikikunyeshea utamete, enda ukajikinga ama uende nyumbani.
Yeah. Mm-hmm.
Yaani kuna kitu shetani anazuia ili usipokee.
Yeah.
Kuna mambo shetani anazuia ili usipokee, lakini apende asipende, leo kuna kitu kinatendeka. Ngoja nikwambie, kuna waganga hawana amani sai.
Uh-huh. Amen.
Wale ambao wanafanya mnaumia hawana amani sai, maana wanajua kile kitu ambacho kimeachiliwa hapa ni moto kwao.
Yeah.
Lakini hata kama hawatapenda, hata kama watakasirika, Bwana aliniambia kwamba huyo mchawi asiishi afe.
Yeah.
Maneno ni mawili, aidha waokoke ama wamalizwe leo, ama wamalizwe leo, ama wamalizwe leo. Sikia kwanza, yeyote ambaye anatumia nguvu za giza nako katika eneo hili na hii sauti inafika mpaka kwa nyumba yake, angekuwa na akili ya kufahamu, angetoka mbio sana hakuja kwenye mkutano, maana atafunguliwa.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Lakini kama hatasikia hiyo, kumbuka Farao alikuwa na roho ngumu sana. Wakati Musa alipotumwa akaagizwa, akaambiwa kwamba ambia Farao aachilie wana wa Israeli, lakini Farao akaangalia akasema, ni sawa Musa, chukua hao wana uende nao. Lakini walipokuwa wameanza safari, akawasimamisha tena, akasema hapana, hakuna mahali mnaenda. Naye Musa akauliza Bwana, kwani mimi ninaweza nikaibika? Niliwaambia hao wana tunaenda, mbona tena Farao amebadilika? Kuna mchungaji alitabiri kwa maisha yako, na waganga wakazuia, lakini nimetumwa na Bwana nikiwa na uzito zaidi ya kwamba nikuje nikuambie yale yaliyopangwa, yale yaliyozuiliwa, leo kamba zinakatika, leo kamba zinakatika, leo kamba zinakatika, leo kamba zinakatika, kamba za maadui, kamba za wachawi, kamba za washirikina, kamba za mauti, kamba za magonjwa, sema zikatike, sema zikatike, sema zikatike, sema zikatike, in the name of
Jesus.
Wakaondoka.
Yes.
Musa akarudi tena, kamwambia Farao, upende usipende, ni Bwana ametumana, lazima hao wataenda, lazima hao wataenda.
Mm-hmm. Yeah.
Ngojea, Yaani Farao aliambiwa hivi, apende asipende, lazima wana wa Israeli wataenda. Kule Bwana alikusudia utaenda. Mimi natangaza utaenda. Kama kungekuwa na mtu ananiona, ungekuwa umenipea handkerchief mara moja, maana naona ni kama ninateseka. Wewe una baraka njema sana. Mungu akubariki na kutawale. Naye Musa hakuchoka tena, akakanyaga miguu zake akaingia kwa Farao. Ukumbuke Farao alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa mpaka na majeshi yake, lakini mtumishi wa Bwana hakuogopa, yeye alienda tu. Hivyo nimekuja kwa maisha yako, hata kama waliongea, hata kama waliweka, nitaogopa mimi? Sitaogopa mimi. Nimekuja, nimekuja. Revival, revival, revival.
Jehovah God.
Lazima utafunguliwa.
Jina la Yesu.
Farao akauliza, haka kamutu kanataka nini kwangu?
Yes. Yes.
Nimekapea ruhusa, lakini tena kangali kanakuja, kanataka nini kwangu?
Yes.
Kanataka nini kwangu? Maji isiende.
Yes.
Lakini huyo mtu wa Mungu hakuchoka na hakuogopa. Alipoenda akasema, sasa Mungu ameagiza hao wana waondoke na waende.
Yes.
Farao akatetemeka akasema, haya nendeni. Lakini alifuatisha jambo moja, endeni lakini msiende mbali nami.
Yeah.
Na kisha akawaambia kwamba nimewaruhusu mwende, lakini msimtolee Mungu wenu matoleo. Yaani shetani anakuwekea mpaka limitation. Ninasema hiyo tunakataa. Yaani nasema hiyo tunakataa. Roho ya limitation hiyo tunakataa. Ninarudia tena tunakataa. Nasema tena tunakataa. Nasema tena tunakataa. Mtu inua sauti, sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Roho ya magonjwa nakataa. Roho ya magonjwa moja, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya kansa, roho ya madeni, roho ya ndoa, kila vifungo, kila chochote kilichopangwa na shetani, sema nakataa. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Wakaondoka wana wa Israeli, wakaanza safari tena, naye Farao hakuchoka nao na kuambia mpendwa, wakati utachoka kuomba, huyo Yesu atakuachilia.
Yeah.
Lakini wakati utaona mambo ni mazito, ndio Bwana anahitaji kujionyesha. Wakati unaona tu kwamba hauwezi, hapo ndipo unaweza. Wakati unaona wamekuvamia, hapo ndipo unaweza. Mungu anataka ajulikane kwako. Bwana anataka ajionyeshe. Bwana anataka ajionyeshe. Wakaondoka hao wana wa Yesu. Walipoenda wakafika kwenye bahari. Ambia mtu kwenye bahari. Ambia mtu kwenye bahari. Hivyo walipoenda wakafika kwenye bahari, wakakuta bahari imejaa, hakuna njia ya kupita na kusonga. Basi wana wa Israeli, mwanadamu ni mwanadamu tu. Ambia mtu mwanadamu ni mwanadamu. Wakamgeukia Musa tena wakamwangalia, wakamwambia, wewe mtu ulisema ni Mungu alisema twende, huyo Mungu wako ni mgani?